Kukaribisha sana Rabaone, na leo tupo kwenye Rabaone Stationery ya Rabaone. Bwana, hapo tunazungumzia kuhusiana na mambo ya stationery. Wengi wanafahamu stationery labda ni kutoa photocopy na kuprinti peke yake. Hapana. Stationery zina mambo mengi sana. Unaweza ukawa unafanya mambo ya uwakala au mambo kwenye stationery, unaweza ukawa unafungulia watu account za vitu fulani au kuwafundisha watu vitu fulani kama tunavyofanya sisi hapa Rabaone. Leo nataka nije nikufundishe namna ambavyo unaweza ukapata leseni yako mtandaoni ukiwa nyumbani kwako, kwa sababu sasa hivi kila biashara unayoifanya lazima kuambia tafuta leseni. Kila biashara lazima utafute leseni. Kwa hiyo na walio wengi hawajui namna ya kupata leseni. Sasa hapa nakufundisha mimi namna ya kupata leseni ukiwa nyumbani kwako bila kupata ule usumbufu wa kwenda sijui manispaa, sijui kwenda wapi. Hapa utaifanya moja kwa moja ukiwa kwako. Kwa vile maelekezo yatakuwa ni mengi, basi nitajitahidi haya mafunzo ni yakate mara mbili. Kwa hiyo nitaweka sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Hii tuliopo ni sehemu ya kwanza. Twende. Ili upate leseni yako mtandaoni kuna vitu kadhaa lazima uwe navyo. Kitu cha kwanza ni lazima uwe na simu ya smartphone ama uwe na kompyuta. Sawa? Kitu cha pili lazima uwe na mtandao, hiyo ni lazima. Baada ya hapo utafungua browser yako yoyote ile ambayo uko nayo kwenye simu yako ama kwenye kompyuta yako. Sawa, mfano mimi ninayo hii hapa, nitafungua hii hapa ya Chrome. Nikifungua hii hapa natakiwa niandike hapa www.tausi.tamisemi.go.tz. Sawa, kisha nitagusa okay. Naona imegoma. Okay, tuachane nayo, tuje hapa maana nimeweka hapa. Okay, nadhani ulikuwa ni mtandao ndio maana imegoma, lakini ukiangalia hapa ni tausi.tamisemi.go.tz. Usiweke hii slash sijui nini, hapana. Yenyewe website ni hii hapa, website ya serikali. Okay, baada ya hapo ukishafunguka inafungua kwa namna hii hapa, utaiona kama jinsi ilivyo. Hapa upande wako wa kulia kuna sehemu imeandikwa governing laws. Utaingia hapa kusoma sheria za serikali, kuna sign in, alafu kuna create account. Kama ni mara yako ya kwanza lazima ucreate account. Na kwenye kucreate account kunaweza kukatokea shida tofauti tofauti. Mfano, unaweza ukashindwa kucreate account. Kwa hiyo ukishindwa kucreate account ni lazima uende manispaa sasa wakakufanyie wao, wakuunganishie kwanza kwa mara ya kwanza, alafu baadaye utakuwa unafanya mwenyewe. Lakini mara nyingi ukicreate account una create moja kwa moja. Sawa? Baada ya hapo ukishuka chini kabisa, ukishuka chini kuna aina tofauti tofauti za leseni. Kuna business license, kuna liquor license, hotel license, building permit, fishing license, service levy, hotel levy, house rent, kuna auction, land sales, parking. Hii hapa ni solid waste, kuna billboard, property tax. Zote hizi leseni unaweza ukazipata hapa hapa hapa, kila kitu unaweza ukakipata hapa. Sasa unapotafuta leseni, kwanza lazima ujue unatafuta leseni ya kitu gani. Hiyo ni cha kwanza. Na unapojua hicho kitu kitakupa wigo mpana wewe kujiandaa kutafuta labda viambatanisho ambavyo huwa vinahitajika. Mfano, mimi nina kampuni yangu na ninatafuta leseni ya biashara za kampuni zangu, sawa? Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitaingia moja kwa moja kwenye leseni ya biashara. Na hapa napo, kwa sababu natafuta leseni ya kampuni ya biashara, yani ya biashara ya kampuni yangu, kuna vitu lazima niwe navyo. Kitu cha kwanza lazima niwe na memorandum ya kampuni, lazima niwe na certificate kutoka BRELA ya kampuni, lazima niwe na TIN number ya kampuni, alafu lazima niwe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha taifa. Sawa? Hivyo ni vitu ambavyo lazima utaviombwa. Kingine ni lazima uwe na Barua ya utambulisho ya hicho kitu ambacho unakifanya. Mfano mimi wa viwanda ni SIDO. Lazima niwe na barua ya utambulisho ama niwe na cheti cha SIDO ambacho kinanitambulisha kwamba mimi nimejifunza SIDO na watu wa SIDO wameshakuja kunikagua, kwa hiyo wamenipa hiki cheti kama cha hivyo vitu ni muhimu sana. So twende sasa kwenye kuchukua leseni ya biashara. Nitagusa hapo. Nikigusa hapo moja kwa moja naletewa Tausi log in. Pale ujue mara ya kwanza nikwambia lazima ufungue account. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya mimi nitaingiza namba yangu ya NIDA, alafu nitaweka na password yangu, kisha tutakutana hapo mbele. Kabla sijaenda kuingiza namba yangu ya NIDA, nikuelekeze kitu kimoja hapa ambako kumeandikwa nini. Nadhani unapaona vizuri au ni zoom ili upaone vizuri. Yes, hapa ambako kumeandikwa nini kwenye usawa huu, yani kwenye wigo huu hapa, ni kwamba ili eneo kuna mistari imepangwa, mstari mrefu, mfupi, mrefu, mfupi, mrefu, mfupi, mfupi kiasi. Sasa unapoingiza namba yako ya NIDA, uhakikishe unaona kuna mstari huu ambao unacheza cheza, huu ambao unacheza, uhakikishe huu mstari umeanzia mwanzo hapo huko katikati. Kwa hiyo unatakiwa uanzie mwanzo kabisa hapa mwa nini, mwanzo mwa aka kamstari karefu, yani mwanzo wa huu mstari mrefu unatakiwa huu mshale unaocheza, yani mfano mshale wa kuandika uanzie hapa. Kwa sababu gani? Ukianzia katikati na zile namba za NIDA huwa ni nyingi, hazitojaa. Kwa hiyo lazima zianze mwanzo. Mfano nikianza kuingiza hapa namba, unaona zimeanzia mwanzo, alafu mstari unaenda unapungua hivyo hadi zitakapokuja kufika mwisho. Kwa hiyo mimi nikuache kwanza niingize kwanza namba zangu, alafu niingize na password, kisha tutakuja kukutana baadaye. Okay, nimeshaingiza namba zangu za NIDA na password ambayo ni ya Tausi na imefunguka kama unavyoona. Sawa? Na ukiangalia hapa ilivyofunguka kuna akaunti mbili hapa. Kuna akaunti mbili. Kuna akaunti hapa na kuna akaunti hapa. Ngoja ni zoom uione vizuri. Kuna akaunti ya kwanza na ya pili, ambapo ya kwanza ni ya kwangu mimi Nastro Rajabu na ya pili ni ya kampuni yangu mimi ambayo ni Rabaone Hope Givers Limited. Kwa mtu mwenye kampuni ni lazima ukifungua akaunti ya Tausi ya kwako binafsi lazima iwepo pia na akaunti ya kwako ya kampuni, kwa sababu wewe ndio msimamizi wa nini, wa ile kampuni. Kwa hiyo itakuhitaji na kampuni, akaunti ya kampuni na akaunti ya kwako. Sawa? Lakini kwa yule ambaye hana kampuni nadhani haiwezi kumletea hizi nini mbili. Sawa? Sasa cha kufanya ni kipi? Unachagua wewe unahitaji kwenda kufungulia leseni ya kitu gani? Ni kwenye kampuni au ni ya kwako binafsi? Sawa? Na nataka niwafundishe kwa ya kwako binafsi, kwa sababu nikikufundisha kwa ya kwako binafsi itakuwa tu ni rahisi hata kwa hapa. Kwa hiyo mimi nitaingia kwanza ya binafsi, kwa sababu wengi labda wanawezekana wanahitaji hata leseni za udereva za nini. Niingie hapa. Nimeingia hapa kwenye Rabaone, alafu nagusa switch account. Okay? Hapa ni welcome back sijui na nini, wataambia ni verify, nitagusa baadaye wasinisumbue. Baada ya hapo inafungua kama unavyoona. Upande wangu wa kushoto hii ni dashboard inayonielezea mimi, iko hapa. Sawa? Na hii hapa ni dashboard ya nini, ya kitu ambacho tunataka tuanze kukifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nitazima dashboard ya kwangu binafsi. Sawa? Nibaki na hii hapa. Wakati huo hapa juu, ukiangalia juu hapa, jina langu liko hapa na nini, na tin iko hapa. Nikigusa hapa inatokea nini? Akaunti yangu tena ya kampuni iko hapa. Kwa hiyo zote mbili zimeunganishwa kwa pamoja. Sawa? Kwa vile ni akaunti yangu binafsi inakuja hapa, lakini ningeweka ya biashara ingekuja akaunti ya biashara, ingekuja jina lake hapa. Sawa. Sasa hapa kwenye leseni ya biashara ukiangalia applications iko moja. Ngoja ni view hii application. Ya, unapoona hapa nilikuwa nikiomba nini? Hapa nilikuwa nikiomba leseni ya biashara ya kampuni yangu, lakini kuna vitu hapa vilihitajika, alafu sikupata vile vitu nikaacha kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo hii hapa haina kazi, ninaweza nikaifuta kwa sababu leseni nishaipata, nilifungulia moja kwa moja kwenye akaunti yangu ya nini? Ya biashara. Sasa ikiwa hivi, hapa juu kuna sehemu imeandikwa New Business License. Mimi nitagusa hapa New Business License. Baada ya hapo inakuja kama jinsi ilivyo, na hapa unakwambia select local government authority, ambapo kuna maelezo hapa chini nakwambia you must select a local government authority to which you are applying this service. This Is will be considered as your area of business. Kwa hiyo hapa wanakuambia select region, ambapo unachagua mkoa ulioko. Hapa utachagua manispaa yako. Kwa hiyo hapa tukigusa hapa inakuja hapa Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Kigoma, Kilimanjaro, Lindi, wapi. Sasa we utachagua uko wapi. Mfano mimi niko Dar es Salaam, naweka Dar es Salaam. Wewe utaweka sehemu uliopo unakochukulia hii huduma. Tunakuja hapa kwenye manispaa, nagusa manispaa. Manispaa hapa za Dar es Salaam kuna Dar es Salaam City Council, kuna Kinondoni, kuna Ubungo, kuna Temeke, kuna Kigamboni, alafu kuna Kariakoo Market Corporation. Sawa, mimi nitaenda Ubungo. Ubungo kwa maana mimi naishi Ubungo. Kisha nitagusa next. Ikishafunguka hapo kuna maelekezo hapa application, nimeambiwa Dar es Salaam, Ubungo, manispaa, TIN number yangu iko hapa. Lazima uwe na TIN number. Hii huwezi kufungua kama una TIN number. Lazima uwe na TIN number. Nimetaja hapo mwanzo vitu ambavyo unahitajika uwe navyo. Hapo wanakuuliza swali, have you been convicted? Have you been convicted? Kama ni umeshawahi utasema yes, kama bado utasema no. Nationality, Tanzania au non Tanzanian. Kwa utasema Tanzanian kwa vile wewe ni Mtanzania, na kama sio utagusa hapa. Sawa, kisha unagusa next. Baada ya hapo utaulizwa, kuna maswali mawili, kuna principal license, apply for principal business license. Hapa chini kuna subsidiary license, apply for subsidiary business license. Wewe utajua unafanya nini. Mimi nitaenda ya kwanza. Sawa, baada ya hapo kuna details ambazo zitakuja hapo. Kwanza kuna jina la biashara, mfano tuandike biashara yetu hapa inaitwa labda Rabaone Stationery. Okay, kwa sehemu hii ya kwanza naona tuishie hapa kwanza, alafu tutakuja kumalizia sehemu ya pili. Hii ni kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kinafuata hapo. Karibu.